Amefikisha sasa, aniwachie nimalize hiyo hospitali. Ameniambia inahitaji shilingi milioni 250, na nimemwambia hiyo milioni 250 mimi nitaitafuta, nitailete, na hiyo hospitali nataka nikamilishe kwa miezi 5 iwe imekamilika, kina mama waende huko wajifungue, na nyinyi mupate mahali ya kupata matibabu. Hakuna haja ya kwenda tena kusafiri mpaka kule Kenyatta. Tumekubaliana? Pia mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya soko yenu ya Riruta. Hapa mjumbe wenu Kiogora alikuja akaniuliza kama tunaweza kujenga soko hapo Riruta, na leo tumekuja kuanzisha soko ya shilingi milioni 350 ya kutosha watu wa Riruta waweze kuendesha biashara yao. Na nimesema vile vile, mbali na kuongeza hiyo, mbali na kujenga hiyo soko, pia hapo hapo tujenge affordable housing, manyumba 500 ya watu wa hapa Riruta, watu muweze kuishi mahali pazuri, mahali kuna heshima, tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Riruta hoye! Watu wa Dagoretti hoye! Vile vile mimi nimekuja kwa shule yenu ya PC Kinyanjui hapa, na nimesema hiyo PC Kinyanjui pia ipanuliwe, ndio vijana wa Dagoretti wengi wapate. Nimeongeza kwa maombi ya mjumbe wenu, nimeongeza milioni 30 ingine PC Kinyanjui, tupanue, tuongeze madarasa, tuongeze workshop, ndio vijana zaidi wa hapa Dagoretti wapate mahali pa kusoma ufundi, teknolojia, taaluma zingine, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Mimi nataka niwaambie watu wa Dagoretti, sisi wote tumekubaliana ya kwamba tukisonga mbele hatuna haja na siasa ya ubaguzi, hatuna haja siasa ya uchuki, hatuna haja na siasa ya ukabila. Tunataka tuungane, tushirikiane, tujenge Kenya kwa pamoja. Watu wa Dagoretti mnasema tuungane ama tutengane jameni? Tuungane. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Basi tutaungana pamoja. Na mimi kazi yangu kama rais wa hii nchi ni kuleta Wakenya wote pamoja, ni kuunganisha viongozi na wananchi pamoja, ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo. Tuzalishe chakula, tufukuze njaa, tuzalishe ajira, vijana wapate ajira, watusaidie kujenga uchumi. Na ndio sababu juzi nimeanzisha ile Nairobi River Regeneration, mahali ambapo tutaajiri vijana zaidi ya 50,000. Tayari vijana 22,000 wanafanya kazi Nairobi River Regeneration. Mimi namwambia KJ, katika hiyo awamu ingine kuanzia April tunaajiri vijana wengine 18,000. Vijana wa Dagoretti muko tayari ama muko tayari? Muko tayari vijana wa Dagoretti kujiunga na hiyo mpango? Hebu nione wala wanasema wako tayari vijana hapa Dagoretti. Na mimi nitahakikisha ya kwamba hiyo mpango yote inatengenezwa na taratibu inawekwa ile haina ubaguzi, na itasaidia vijana wote wa city ya Nairobi, na mtatusaidia kusafisha mji wetu, na Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Watu wa Dagoretti tumekubaliana jameni? Mimi namwambia Bwana KJ, hii serikali mimi naendeshwa iliundwa na kura ya wananchi wa hapa Dagoretti. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mlipiga kura tukaunda hii serikali? Na mimi nataka niwahakikishie hii serikali lazima iwafanyie kazi. Na ndio sababu leo tumekuja pia kuanzisha ICT hapa hapa. Hii ICT hub, wewe Bwana KJ, ikimalizika in the next 4 months, mimi naleta kompyuta 200 hapa, vijana hawa wajipange na ajira ya digital jobs. Hapa pia tunaleta waalimu wa kuwafundisha hawa vijana. Na mimi nataka niwahakikishie, kama ni kazi majuu, kama ni kazi mitandaoni, Kama ni kazi katika ile kazi yote tunafanya ya affordable housing na zile zingine zote, huko ndio tutapanga ajira ya vijana, vijana wajisimamie, wajenge taifa letu na tusonge mbele kwa pamoja. Vijana hoye! Dagoretti hoye! Riruta hoye! Munasema tuendelee? Basi mimi kwa sababu viongozi ni wengi hapa leo na bado niko na shughuli, naenda kule Dagoretti North na naenda kule Westlands. Sasa wacha nichukue nafasi hii nimuite rafiki yangu naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Asante, asante Mheshimiwa Rais. Riruta hoye! Dagoretti hoye!